Tuangazie masuala mengine ambapo viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DCP Rigathi Gachagua wamezuru eneo la Ukambani tena kujipigia debe, wakati huu wakizuru kaunti ya Makueni ambapo wameendeleza misururu ya mikutano katika miji iliyoko barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi. Mwanahabari wetu Philip Ngumo ana taarifa hii kikamilifu.
Tuko hapa katika mji wa Sultan Hamud hapa katika kaunti ya Makueni kufuatilia msururu wa mikutano hii ambayo ilianza mwendo wa saa 4 asubuhi katika mji wa Malili.
Anakula ananepa kiasi, sio? Na tuko pia na Senator Karungo kutoka Kiambu.
Katika mji wa Sultan tunatarajia kusikia viongozi.
Senator Kiambu.
Awali walikuwa wamezungumza wakisuta serikali kuhusu mikutano ambayo ilikuwa imekuwa ikifanywa hapa na mikutano ya harambee ya kuchangia kina mama, wakisema hizo ni pesa ambazo wanasema ni za ufisadi na kufilisisha taifa la Kenya.
Na pia tuko na Senator Murango kutoka Kirinyaga. Ako hapa. Na pia tuko na Mheshimiwa Robert Mbui ambaye ni kiongozi wa bunge kule bungeni, mjumbe wa Kathiani.
Kwa hivyo wakitaka serikali kuwajibika katika mipango ya maendeleo na mipango mingine.
Where's Robert?
Hebu tuweze kuwasikiza, tuweze kusikia ni kipi ambacho walikuwa wamezungumza awali kinyume na kile ambacho wameweza kukashifu serikali.
Oh, ako hapa. Thank you. Tuko pia na Mheshimiwa Geoffrey Wandeto kutoka Tetu, wanaandamana na Riggy G. Unaona
Kwa kusema wanawake tulipie kuzaa watoto. Kasongo must. Kwa kufanya watoto wetu tulipie mtihani. Kasongo must.
Ruto anaweka brakes. Hapa kuna Wamarekani wako tayari kutengeneza expressway inaitwa Usahihi Expressway Mombasa Nairobi, lakini serikali ya Ruto inaweka break kwa sababu ile ma accident, ajali zimefanyika barabara hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi na kuchelewesha ni nyingi zaidi, ni nyingi nyingi zaidi. Tumepoteza watu wengi. Kanati kwamba itu wangapi wanasema Ruto tampa warning, hii project ianze mara moja. Wangapi wanasema hivyo?
Mmetupatia tutembee naye Kenya, tukatafuta serikali pamoja, na sisi tumesikizana. Wale viongozi wote tutaungana na tutatoa kiongozi mmoja ya kupambana na huyu Kasongo. Mungetaka tukae pamoja, tukae pamoja na huyu Kasongo. Unajua ametubeba ufala hapa Ukambani na pale kwetu kwa mlima, anatuma mtu ya soprano, si ndio? Pelekea watu 500 wakunywa pombe na maharagwe, si ndio? Pale kwake tumeona leo ametuma mtu ya soprano, pelekea vijana bodaboda, pelekea posho mill, pelekea mitungi ya maziwa, pelekea sharahani, vitu ya maana. Lakini Wakenya wengine anawabeba ufa. Na mimi ndio niambia wabunge juzi, nyinyi mmebeba ufala na huyu Kasongo. Sasa ona leo, jana mmekuwa hapa Kitui, mnaleta 500 na maharagwe. Leo ametumana kwake boda boda, posho mill, vitu ambaye inaweza saidia watu. Ni mkabila si mkabila? Ako na madharau, hana madharau? Tena wewe Kasongo unatuma mtu ya standard 6 hapa ati kuleksha Kalonzo Musyoka, ati kumwambia aingie kwa serikali. Mnataka Kalonzo aingie kwa serikali ya uaji? Mnataka aingie kwa serikali ya wizi? Hata kama wewe unadharau Kalonzo na Wakamba, si utafute hata mtu ya form 4.
Hata leo imeteremka huku.
Naam, ni mazungumzo ya viongozi hawa ambao tunatarajia waenende katika maeneo mengine hapa katika kaunti ya Makueni, na ni hali ambayo tunazidi kufuatilia hapa tukitarajia kuingia katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi ambapo ni eneo bunge la mbunge Mwengi Mutuse aliyeweza kuwasilisha hoja ya kuweza kugatua Gachagua katika uongozi, na ni mara ya kwanza Gachagua anafika katika eneo hili la Ukambani, ikikumbukwa kwamba serikali kupitia kwa naibu rais ambaye ni Kithure Kindiki imekuwa ikiendesha mikutano ambayo ni ya kuweza kuwarai wakazi wa eneo hili wakati ambapo wanaweza kumsubiria rais aweze kuzuru katika eneo hili na kuanzisha mipango ya maendeleo.
Alafu tuko na Mheshimiwa Wanjiku Muhia Kipipiri. Wapi mama Kipipiri? Ako kule constituency ya Kipipiri. Tuko pia na mama Jerry Maina. Jerry Maina anaitwa Kasheri. Yule ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Unajua Rose Museo sio? Najua anatungojea mbele. Yule ndiye Rose Museo wa Kirinyaga. Ako hapa. Mama Rose Museo ndio yule. Asante.
Kutoka hapa eneo la Makueni nitazidi kufuatilia mikutano hii ambayo itaendelea katika maeneo ya Emali, Makindu, Kibwezi na maeneo ya Kibwezi Mashariki.
Tuko pia na Mheshimiwa Stephen Mule wa Matungulu, kule
Mimi ni Philip Ngumo.
karibu na Kangundo. Mheshimiwa Susan Kiamba.
Asante sana Ngumo kwa taarifa.